Tunaenda kujifunza neno la Mungu ambalo ni kwa ufupi, kwa sababu ni kipindi ambacho huwa sio kirefu sana cha kujifunza mafundisho ya Biblia. Kwa hiyo naamini kwamba unaweza ukatulia na tukajifunza pamoja. Tunaenda kujifunza neno la Mungu ambalo linasema nasi kwa habari ya sisi kutembea tukiwa nuru ya ulimwengu. Neno la Mungu linatufundisha kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwenguni kote bila Mungu ni giza tororo kabisa. Ni giza tororo kwa sababu Mungu asipokuwepo anakuwepo shetani, na shetani ni giza. Sasa Mungu alikotutoa sisi tukaweza kuja mahali hapa, tukaweza kulikiri jina la Yesu na kupokea maisha mapya. Mungu alitutoa kule gizani. Alitutoa kwenye giza akatuleta kwenye nuru, na ndiko ambako tunaishi sasa. Kwa hiyo sisi ni nuru ya ulimwengu. Tunakuwa nuru ya ulimwengu baada ya Mungu mwenyewe kututoa gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatufundisha leo kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Tembea na waza kama nuru ya ulimwengu, na utakapofika mwisho wa somo hili utaenda kuona mambo makubwa ambayo Mungu anasema nawe, kwa sababu naamini kwamba unatuliza mawazo yako na moyo wako umeuelekeza kwa Bwana. Kwa hiyo hapa hukuja kupoteza muda. Kila mmoja aliyeko hapa, hakuna aliyekuja kupoteza muda. Kwa hiyo na wewe usikubali kabisa, kwa sababu adui anachotaka kufanya katika maisha ya watumishi wa Mungu, hasa tunapokusanyika na akajua kwamba kuna neno litahubiriwa na kuna neno ambalo linakufaa wewe, anachofanya ni kukufanya uanze kuhangaika, uanze kukosa utulivu, uanze kukumbuka vitu vya zamani ambavyo vilikuumiza wakati mwingine, uanze kukumbuka vitu ambavyo hujaviandaa vizuri kule nyumbani, uanze kuangalia watu walivyovaa na kuanza kusema kwamba huyu leo hajapendeza sana au huyu amependeza. Ukaanza kuangalia mambo mbalimbali. Ndicho adui anachokitafuta, ili uanze kuhangaika alafu ukose kile ambacho Mungu anataka kusema na wewe. Sasa kwa sababu huko mahali hapa anataka kusema na kila mmoja, ni nafuu usipoteze muda, tega sikio lako umsikie Mungu akisema na wewe. Amen. Kwa hiyo tunajifunza kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Nje ya Mungu ni giza. Taenda kuanza kusoma kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 8 na wa 9. Waefeso 5 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema hivi. Linasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatufundisha kwamba zamani sisi tulikuwa giza. Yaani tunavyojiona hapa, tuko tunamwimbia Mungu, tuna furaha mbele za Mungu, tunaishi kipindi ambacho tunaambiwa kwamba ni sasa. Watu wa Mungu wote wameingia kwenye kipindi ambacho ni kipya, ambacho kwa neno la Mungu ambalo tumelisoma hapa kinaitwa ni sasa. Anasema kwamba kuna kipindi cha zamani ambacho tulikuwa giza, lakini sasa tumekuwa nuru katika Bwana. Sasa anasema enendeni kama watoto wa nuru. Yaani inabidi utambue kwamba kuna kipindi cha zamani ambacho ulikuwa giza, lakini sasa umeshakuwa nuru kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana katika maisha yako. Mungu anasema sasa tembea kama mtoto wa nuru. Maana yake ni kwamba usipogundua hili kwamba ulikuwa giza sasa umekuwa nuru, Unaweza ukaanza kuwaigiza wale watu ambao wako gizani, alafu ukaanza kwenda kama wao, na inawezekana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anatukumbusha na kutueleza kwamba yale maisha tuliokuwa tunaishi kule kabla hatujaokoka tulikuwa giza, lakini sasa tumekuwa nuru katika Bwana. Sasa chagua kwa moyo wako na kwa kufanya maamuzi kabisa kwamba mimi nilikuwa giza, sasa nimekuwa nuru katika Bwana. Sasa ninatembea kama mtoto wa nuru, naenenda kama mtoto wa nuru sasa, kwa sababu siko gizani tena. Kwa hiyo lazima tujiambie hivyo, na Mungu anasema kwa maana tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Ina maana kwamba utakapokuwa unatembea kama nuru katika Bwana, utakuwa unaachilia tunda la hiyo nuru ndani yako. Lazima wewe uliookoka uenende kama mtoto wa nuru, usiende kama yule mtu wa zamani. Mungu anasema zamani sisi tulikuwa giza. Na kama ukishajua kwamba ulikuwa giza na ukajikumbusha maisha yale ya kale, utajua kabisa kwamba kweli ulikuwa giza, lakini sasa umekuwa nuru katika Bwana. Na giza hilo ni kabla hujaokoka. Unaishi maisha wakati ule wa giza, uliishi maisha yanayoongozwa au yanayosimamiwa na yule mtu wa kale au Adamu wa kale. Maisha yetu tunayoishi baada ya kuokoka ni mapya katika Kristo. Sisi sio giza tena. Hatupo tena kule gizani, sisi sio giza tena, tumekuwa nuru katika Bwana. Kwa hiyo tunatembea kama watoto wa nuru na sisi ni wapya ndani ya Kristo. Tulijifunza juzi kwenye wakati mtumishi wa Mungu amesimama kwenye kipindi cha maombi, nikaona mambo mazuri sana hapa kwenye kusema sisi ni kiumbe kipya. Wakati unasema kiumbe kipya alafu mawazo yako hayaji vizuri kwamba ni kiumbe kipya kwa namna gani, tukajifunza kwamba ni Mungu ameunganika na sisi, tukawa sisi pamoja na Mungu. Yani sisi, yani wewe na Mungu mkashikamana, ndio hicho kiumbe kipya. Ni kama kusema kwamba mtu ambaye ni Mungu, yani wasema mtu Mungu, unaweza kusema hivyo kwa kusema hivyo kwamba umechanganyika na Mungu, umeshikamana na Mungu. Kwa hiyo mtu akikuangalia wewe sasa, anayeonekana ni Mungu, kwa sababu Mungu ni mkubwa na ndiye anayeonekana tunapotembea naye kwa ufahamu wa kuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiumbe kipya ni Mungu ndani yetu. Tumefanywa kiumbe kipya, ni Mungu tumeshikamana naye, roho zetu zimeshikamana na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunatembea Mungu akiwa pamoja na sisi. Ndio maana tunaweza kusema sisi ni viumbe wapya katika Kristo. Na mfano mwingine ni pale tunapofundishwa kwenye kitabu cha Yohana kwamba Yesu aliposema kwamba mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Akasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama Yesu alisema kwamba yeye ni mzabibu alafu sisi, yeye ni mzabibu alafu sisi ni matawi. Tumeshikamana naye katika nafasi ya kuwa tawi kwa Yesu. Ina maana kwamba kila ambacho tunakipokea sisi kinatoka kwa Yesu. Kila kitu ambacho kinatuneemesha na kutunawirisha sisi kinatoka kwa Yesu, kinakuja kwetu. Kwa hiyo uzima unaotembea kwetu sisi sasa ni uzima wa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tunaendelea kumjaa Yesu hatua kwa hatua kadri tunavyozama kwake, tunamjaa Yesu, tunajaa uwepo wake, tunapokea chakula kutoka kwake, tunapokea kinywaji kutoka kwake, tunapokea kujazwa kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ni sio rahisi mtoto wa Mungu ambaye ameokoka kuishi maisha ya kufeli, kwa sababu ukifeli maana yake unataka kutangaza kwamba Kristo anaweza kufeli.
Fikiria tawi ambao limepandwa kwenye mti ambao kama tunavyosema uliopandwa kando ya maji, unaopata maji yake kila wakati na rutuba inatosha. Yale majani, lile jani likakaa kwenye mti likajishika vizuri, limekaa pale kwenye mti na linatakiwa lichukue kila kitu kwenye ule mti ambao uko kando ya maji na ina rutuba ya kutosha. Lile tawi haliwezi kusema kwamba lina uhitaji wowote. Uhitaji wake unakuwa umeisha kwa sababu limekaa kwenye mti ambao ile shina linatoa maji kwenye mto, alafu rutuba imezunguka kwenye ile mizizi yote. Kwa hiyo ule mti unapata kila kitu unachokihitaji, na kadiri mti unavyopata vitu vinavyouhitaji, ukajaa ile shina likajaa rutuba na maji tele, ndivyo matawi yanavyoneemeka. Haleluya. Kwa hiyo kadiri tunavyotambua kwamba Yesu amejaa kila kitu ambacho tunakihitaji, Kristo amejaa kila kitu ambacho ni mahitaji yetu, amejaa uzima, amejaa baraka, amejaa neema, ndizo ambazo tunatembea nazo sisi katika jina la Yesu. Amen. Tunapotembea lazima tujue kabisa kwamba hatupungukiwi. Kwa sababu gani? Tuko tumejishika katika shina ambalo ni Kristo mwenyewe au ni Yesu mwenyewe kama alivyosema. Kwa hiyo kila tunachokihitaji tunacho. Ufahamu ukijaa ndani yetu, tutatembea kwa uhuru, tutatembea tukiwa na ujasiri, tutatembea tukiwa tunajua kabisa kwamba tuna kila kitu katika maisha yetu. Ndivyo ambavyo tunapaswa kwenda kwenye maombi tukiwa tunawaza kwamba tuko tumejishika na Yesu. Huku unaomba unajua kabisa kwamba mimi ni tawi katika mzabibu ambao ni Kristo mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni nuru ya ulimwengu. Tunakuwa nuru ya ulimwengu tukiwa tumejishika katika shina ambalo ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo nuru tunayoiachia ni nuru ya Mungu. Kwa sababu anasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Nuru yetu tunayokuwa nayo, tunayoangaza sisi jamani, sio nuru ya kibinadamu, ni nuru katika Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, mimi ni nuru katika Bwana. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni nuru katika Bwana. Lazima tutembee kama nuru katika Bwana na tuangaze kabisa kila kona, kwa sababu tumekuwa nuru katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mungu anasema kwamba ninyi ni uzao mteule. Haya, hili jina ambalo Mungu anatuita ni jina la ajabu sana, ambalo hatutakiwi kuwa katika hali ya kunyong'onyea kwa namna yoyote. Anasema ninyi ni uzao mteule, ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Na anasema watu wa milki ya Mungu, hii B anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ametuita kutangaza fadhili zake. Anasema mpate kuzitangaza fadhili zake. Kwa hiyo tukiwa nuru ya ulimwengu, kitu ambacho tunakifanya wakati tunaangaza, Mungu anasema tunatangaza fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea tukitangaza fadhili zake kwa midomo yetu, kwa maisha yetu tunayoishi tunatangaza fadhili zake. Hali ya maisha yako yote yanatangaza fadhili za Mungu. Kwa sababu gani? Tuko katika Kristo, tumepandikizwa kama tawi katika ule mzabibu ambao ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tunatangaza uzuri wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa mti wowote hauonekani kwenye shina, unaonekana kwenye matawi na kwenye maua yake na kwenye yale matunda. Na Mungu ametuweka tuwe sehemu ile ya kuonyesha uzuri wake.
Ya kuonyesha hali yake, ya hali nzuri ambayo inatoka kwenye ile shina ambayo ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ile hali ya kunawiri inaonekana, inatakiwa ionekane kwetu. Ndio maana nasema kwamba mzitangaze fadhili zake. Lazima wewe mwenyewe ukubali kujishika vizuri kwa ufahamu katika lile shina vizuri, ili uweze kupokea ile rutuba yote kutoka kwenye shina na uweze kutangaza fadhili zake ambazo Mungu anasema mpate kutangaza fadhili zake, mpate kutangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani. Mungu alituita kutoka gizani na anasema alikotuingiza ni kwenye nuru yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ametuingiza kwenye nuru yake ya ajabu huyu Mungu mwenyewe alipotuita, maana yake ni kwamba tunatangaza fadhili zake tukiwa kwenye nuru ya Mungu ya ajabu. Ndio maana akasema zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Wakati tunaenda kama watoto wa nuru, tunatangaza fadhili zake. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kila mtoto wa Mungu ni kutangaza fadhili za Mungu. Achilia moyo wako utangaze fadhili za Mungu, utangaze uzuri wa Mungu, utangaze ukuu wa Mungu, utangaze utakatifu wa Mungu, utangaze nguvu za Mungu ambazo Mungu ameziachilia kwako. Ameziachilia kwa namna gani? Unapojishika vizuri katika ule mzabibu ambao ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Tunazipata hizo nguvu kutoka kwa Yesu mwenyewe, ndio maana tunazitangaza. Hatuzipati huko mitaani wala hatuigizi, tunazipata kwa Yesu. Kadiri unavyojishika na Yesu vizuri, ndivyo unavong'aa na kutangaza fadhili zake. Kabla hata hujasema neno, tayari watu wanamuona Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe.